Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko mbele yako ndugu yangu kukaribisha kwenye ibada ya kesho, ibada ya Jumapili. Kwa hiyo karibu uweze kuabudu pamoja na sisi. Na katika kukaribisha huku, naomba nikupe ujumbe ufuatao. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 122 na lile fungu la kwanza, ona maandiko anavyosema. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Sasa andiko hili linatufundisha nini au linaashiria kitu gani? Ukiangalia hapa kuna vitu kadha ambavyo natamani uweze kuvielewa. Ni nani aliyesema maneno haya? Nani aliyesema maneno haya katika kitabu cha Zaburi 122 na lile fungu la kwanza? Tunaona wazi kwamba maneno haya yaliandikwa na Mfalme Daudi. Yaliandikwa na Mfalme Daudi. Lakini namba mbili, tunaona kwamba Zaburi ya 122 inajulikana kama Zaburi ya Daudi. Zaburi ya Daudi, na ni moja kati ya Zaburi 15 ambazo zinaitwa ni zaburi za kupanda ngazi. Watu wanasema kwamba ni songs of ascent. Na hizi zaburi ukiangalia kuanzia Zaburi ya 120 hadi 134 inajumuisha zaburi za kupanda ngazi au kupanda mlimani au zaburi za kupanda kwenda Yerusalemu. Lakini pia hizi zaburi zilikuwa waliimba hizi zaburi walikuwa ni Wayahudi walipokuwa wakipanda mlimani kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kufanya sherehe za kiibada, na unakumbuka, au kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Na unakumbuka ya kwamba walikuwa wanaenda Yerusalemu mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo walipokuwa wakipanda kwenda Yerusalemu, hawakupanda wakiwa kimya, hawakupanda wakiwa hawafanyi chochote. Walitunga zaburi ambazo walikuwa wanaziimba wakiwa wanapanda kwenda Yerusalemu. Ni haja ya moyo wangu, ni shauku ya moyo wangu ya kwamba siku ya kesho unapopanda kwenda hekaluni mwa Bwana, unapopanda kwenda kanisani, Mungu akupe zaburi za kuimba, Mungu akupe wimbo wa kuimba ndani ya moyo wako huku ukiwa unaelekea nyumbani mwa Bwana. Lakini pia kwa nini alisema hivi? Ni kipi ambacho kilimsukuma akasema na akaandika? Kuna kitu kikubwa sana ambacho Zaburi anatuonyesha hapa. Daudi alisema maneno haya ilikuwa ni kueleza furaha kubwa ya ushirika na ibada ya pamoja. Kwa hiyo unaona kwamba Daudi anaeleza furaha kubwa aliyokuwa ndani ya moyo wake, na ndio maana anasema kwamba nalifurahia waliponiambia tuende nyumbani kwa Bwana. Sasa kuna mambo kadha hapa ningetamani uweze kuyaona. Namba moja, alikuwa ni kutamani uwepo wa Mungu. Unajua hekaluni ni sehemu ambapo pana uwepo wa Mungu. Kwa hiyo shauku ya Daudi ilikuwa ni kutamani kuona kwamba anaenda kukutana na Mungu, anaenda kukutana na uwepo wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, na ndiyo maana anaonyesha hiyo furaha. Lakini pia kitu kingine cha pili ni ile hali ya umoja wa kitaifa. Kumbuka kwamba Daudi alikuwa ni mfalme na alifurahi kuona, na hiki ndicho kitu cha msingi sana, alifurahi kuona watu wanahamasishana. Angalia, waliponiambia twende, nalifurahia waliponiambia twende. Unaona kwamba ni watu walikuwa wanahamasishana kwenda Yerusalemu kumfanyia Mungu ibada. Na mimi ninachokifanya hapa mbele yako ni kukuhamasisha kwenda nyumbani kwa Bwana siku ya kesho. Kwa hiyo utakaposikia furaha ndani ya moyo wako ya kwamba na kuhamasisha na wewe ukahamasika kwenda nyumbani mwa Bwana, wow, Itakuwa ni furaha kubwa ndani ya moyo wangu, itakuwa ni furaha kubwa ndani yako, ya kwamba kuna mtu mmoja nimezungumza naye, lakini amefurahi, amepokea wito wa kwenda nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo unaona alikuwa ni umoja wa kitaifa, kwamba jamii yote, watu wote wanahamasishana, jamani twende, jamani twende. Anaenda kwenye nyumba nyingine, anamhamasisha mwingine, twende, wanahamasishana. Hata kama kuna mtu alikuwa na uzito wa kutokwenda kwenye ibada, lakini kwa sababu kuna watu walikuwa wanahamasisha, mtu huyo alihamasika kwenda nyumbani mwa Bwana. Lakini walipomfikia Daudi wakamwambia twende nyumbani mwa Bwana, ndipo Daudi akasema nalifurahia mno, nalifurahia mno, nalijisikia vizuri mno nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni upendo kwa Yerusalemu. Unajua kwamba Yerusalemu ilikuwa ni mji mkubwa wa kiroho, lakini pia ilikuwa ni mji mkubwa wa kisiasa. Kwa hiyo kwenda huko kulimaanisha kukutana na ndugu, rafiki, jamaa. Mazingira yalikuwa ni mazingira ya kitakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba upendo juu ya Yerusalemu. Manangu hapa ni nini? Ni kwamba lipende kanisa lako mahali ambapo Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo siku ya kesho utakapoenda kanisani, ndani ya moyo wako penda hilo kanisa lako ambalo Mungu amekupa kwa wakati huo kumwabudu Mungu. Unajua Mungu anapenda kuabudiwa, na wewe ukipenda eneo ambalo Mungu anapenda kuabudiwa, wow, kuna vitu ambavyo vitafunguka na kuna namna fulani utaona pendo la Kristo likizidi kuchipua na kuinuka ndani ya moyo wako. Sasa nikawa najiuliza, Daudi alikuwa katika hali gani wakati anaiandika hii Zaburi? Alikuwa katika hali gani? Angalia, jambo la kwanza, Mfalme Daudi alipoandika maneno haya alikuwa katika hali zifuatazo. Angalia hali ya kwanza. Hali ya kwanza, alikuwa katika hali ya amani na utulivu. Hii inatutofautisha na zaburi nyingine ambazo Daudi aliziandika. Kuna zaburi ambazo Daudi aliziandika akiwa kwenye changamoto, akiwa kwenye vita, lakini zaburi hii imejaa shukurani, imejaa amani, imejaa na usalama kabisa. Kwa hiyo ni ufalme ulikuwa thabiti, na Yerusalemu ilikuwa ni mji uliojengwa vizuri na wenye usalama. Inatudhibitisha kwenye ule mstari wa 3. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba alikuwa katika hali ya utulivu. Lakini namba 2, hali ya unyenyekevu. Licha kuwa Daudi alikuwa ni mfalme mkuu, mwenye nguvu na mwenye mamlaka, lakini alipoambiwa hoja ya kwenda mbele za Mungu, hoja ya kwenda nyumbani mwa Mungu, wao, Daudi alinyenyekea, alifurahi kupokea huo mwaliko, alijisikia raha, alijisikia furaha, na ndio maana mpaka akaamua kuandika hii Zaburi. Lakini jambo la mwisho ni hali ya matarajio mema. Daudi alijua namna ambavyo Mungu amemsaidia, namna ambavyo Mungu amempigania, namna ambavyo Mungu amemwepusha na kifo. Kumbuka kwamba kuna kipindi Sauli aliwinda nafsi yake, aliwinda roho yake, alitaka kumua kabisa, lakini Mungu akasimama pamoja naye. Kwa hiyo unaona alikuwa katika hali ya matarajio mema kutoka mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, sijui kwamba napozungumza na wewe uko katika hali gani. Yawezekana unayo amani, na yawezekana amani haipo, yawezekana unajisikia vibaya, yawezekana uko kitanda unaumwa, yawezekana ni mgonjwa, lakini kivyovyote vile, kwa hali yoyote ile, ninakualika ya kwamba siku ya kesho nenda, nenda, nenda nyumbani mwa Bwana. Huko huko kuna neema na malango ya kiungu yatakufungukia na hautabaki kama ulivyoenda nyumbani mwa Bwana. Lazima kuna kitu tu kitajengeka na kuumbika ndani ya moyo wako. Ndugu yangu, rafiki yangu, asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Natamani siku ya kesho uweze kuabudu pamoja na sisi. Kama uko Kisesa, kama uko Mwanza, na kukaribisha sana. Lakini kama uko nje ya Mwanza, chonde chonde, chonde chonde, naomba usiache kukusanyika pamoja na wenzako. Naomba usikae nyumbani, nenda nyumbani mwa Bwana. Nenda ukasikilize Mungu anasema nini. Nenda ukamsifu Bwana. Nenda ukainue sauti yako mbele za Bwana. Kumbuka kuna Kuna wengine wanatamani kupaza sauti lakini hawawezi. Kuna wengine wanatamani kutembea kwenda ibadani lakini hawawezi. Wako mahospitalini, wako mahututi, lakini Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa neema. Hebu siku ya kesho, siku moja tu ya kesho, nenda mbele za Mungu, nenda ukamwabudu Bwana. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Aloyce, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church hapa Kisesa, Mwanza. God bless you. Uwe na siku njema, uwe na majukumu mema. Amen.